Tunayo timu nzuri sana, tuna kikosi kizuri sana. Usajili tulioufanya msimu huu kila mtu ameridhika nao, na tunalo benchi bora sana la ufundi. Lakini kama haitoshi, viongozi wenu kwa maana ya bodi ya wakurugenzi pamoja na management ya Simba, tumejiandaa, tumejidhatiti, tumejipanga vilivyo kuhakikisha ya kwamba Simba yetu inavuka na kwenda hatua ya makundi. Lakini nguvu ya viongozi pekee haiwezi kuisaidia Simba kwenda hatua ya makundi bila ninyi mashabiki wa Simba kuungana kwa pamoja, kununua tiketi zenu kwa pamoja, tukaenda Benjamin Mkapa. Imani yangu ni kwamba tukiujaza uwanja Benjamin Mkapa, Ahli Tripoli hana pa kutokea. Na tunataka kufuzu kwa kishindo, kwa maana ni kufuzu kwa ushindi na kumnyanyasa mpinzani wetu, kumpelekea pumzi ya moto iliyochanganyikana na ubaya ubwela, tukamkaanga sawasawa akapagawa kama ambavyo amewahi kupagawa RS Berkane akafanya vurugu pale Benjamin Mkapa. Ni baada ya pumzi ya moto kuingia kwenye ubongo akavurugikiwa. Ndicho hicho hicho tunakwenda kumfanya bwana Tripoli, tunakwenda kumfanyia ubaya ubwela, mnyama aende hatua ya makundi. Katika mechi ya kwanza pale Tripoli tulishuhudia vitendo vingi visivyokuwa vya kiungwana vilivyofanywa na mashabiki wenzetu wa pale Libya. Walifanya vurugu nyingi sana, wakarusha vyupa, wakarusha kila kitu ambacho walikuwa nacho mkononi, pamoja na kuwafanyia bugdha wachezaji wetu. Mimi hawakunigusa kwa sababu walijua nini kingewakuta mbaya kama wangenigusa. Nawaambia asijakimbia, ila tu aliniogopa,
Bwana wewe, Cuba yenyewe umekaa miezi 6 ndio wakuogope bwana.
kwa sababu mimi ukiniangalia tu natisha.
Balai.
Kwa hiyo wale wa Libya wakawa wanachagua watu wa kuwafanyia vurugu, na vurugu zilikuwa hazifanywi kwenye eneo ambalo mimi nipo karibu. Nilikuwa nimekaa na Tobi wakati mechi inaendelea, anatetemeka vibaya. Nikaambia, wewe kama una roho ndogo usisafiri kuja huku kaskazini mwa Afrika. Anaogopa mwanzo mwisho. Nikaambia tulia, uko na field marshal hapa, wakitugusa tunaisambaratisha hii nchi. Wa Tripoli wanabaki Tripoli, wa Benghazi wanabaki Benghazi. Namna ambavyo ningefanya balaa pale, mimi hawakunigusa.
Balai. Balai.
Kwa hiyo tuliona vitendo vingi vya hovyo ambavyo vilifanywa na wenzetu wa Libya, lakini sisi tunapaswa kuwa kinyume nao. Hatupaswi kufanya vitendo vya ovyo kwa sababu kuu mbili. Sisi ni wakubwa sana Afrika hii, lakini kama haitoshi, sisi tumeshapewa mpaka tuzo ya mashabiki bora barani Afrika. Kwa hiyo kufanya walivyofanya wao itakuwa tunajivunjia heshima sisi wenyewe. Lakini sisi ni wakubwa mno, hatuwezi kumpiga makopo timu ndogo kama Ahli Tripoli. Sisi tunaweza kumwangamiza yeye kisaikolojia. Kama unaweza kumuua mpinzani wako kwa asali, una haja gani ya kutumia sumu? Kwa hiyo tumlambishe asali huku tunamfanya vibaya, mnyama anachukua alama tatu, anakwenda hatua ya makundi, shughuli yake imeishia hapo. Nini tunapaswa kufanya mashabiki wa Simba tarehe 22? Silaha yetu ya kwanza ni kuingia kwa wingi uwanjani. Silaha yetu ya pili ni kuwashangilia wachezaji wetu. Wakipatia tunashangilia, Wakikosea tunashangilia. Lengo ni kuwatia moyo wachezaji wetu waweze kufanya vizuri siku hiyo. Lakini haiishii hapo, na kuwazomea, tunawazomea kadri tunavyoweza, tunawazomea na matusi yako mzee Siwa, matusi mfano fala silimo, fala imo au bwege huyo,
Chizi chizi ipo.
na hayo huwezi kuadhibiwa kwa sababu haujamsumbua mtu. Kwa hiyo silaha yetu tarehe 22 ni mdomo wetu wana Simba. Kila mwana Simba siku hiyo awe mashine ya kuongea. Kila mwana Simba siku hiyo azomee anavyoweza kuzomea, ashangilie anavyoweza kushangilia. Lengo ni kuwatia moyo wachezaji wetu waweze kufanya vizuri katika mchezo huo, mnyama aende hatua ya makundi. Chochote ambacho utashika mkononi siku hiyo usikirushe kwenda uwanjani. Narudia tena, chochote ambacho utashika uwanjani siku hiyo usikirushe kwenda uwanjani. Rashifu, vitambaa vyako vile vitaulo usirushe kwenda uwanjani. Sisi turushe maneno, tuwazomee. Na niwaibie siri moja, wenzetu timu inapoingia uwanjani, kwa maana ya timu mwenyeji, timu mgeni, anapokanyaga tu uwanja wanazomea uwanja mzima. Yaani unazomewa mpaka unajiona kama haujavaa nguo. Hiyo ndio silaha yao ya kwanza. Wanakuambia ya kwamba hapa upo kwa watu na haupo comfortable kufanya lolote. Kwa hiyo na sisi tunapaswa kufanya hivyo. Watakapoingia tu uwanjani siku hiyo, jukumu letu ni kuwazomea kadri tuwezavyo, ili wajue ya kwamba hawako sehemu salama. Lakini kingine ambacho wanakifanya, kama wanapiga faulo kuelekea golini kwetu, ni jukumu letu kumzomea anayepiga mpaka achanganyikiwe. Hivi ndivyo vitu ambavyo wenzetu huwa wanafanya. Kama mnakumbuka kwenye mechi ya juzi, kuna mali moja aliondoka nayo Valentino Mashaka Mashaka. Wakati anakwenda golini kwao, wazee alizomewa vibaya mno mpaka akaamua apige mpira nje aangalie kitu gani kinaendelea. Hiyo ndiyo silaha ya wenzetu, ni midomo yao. Wanapiga miluzi, wanazomea, wanafanya kila kitu kukuonesha kwamba hapa sio nyumbani kwenu, hapa hauko sehemu salama. Na hiki ndicho ambacho wanasimba tunapaswa kufanya tarehe 22, kwenda kuzomea na kwenda kushangilia. Lakini zipo nyakati ambazo mambo yanakuwa magumu. Wenzetu wakati mambo yanakuwa magumu, dakika 88 ngoma bila bila, wakaanza kuwarushia vyupa wachezaji wao pamoja na benchi la ufundi, wakishinikiza wafanye mabadiliko, waingie wachezaji wengine. Sisi tunachopaswa kufanya, ngoma imekuwa bila bila, pengine mpaka dakika ya 80, jukumu letu ni kuendelea kushangilia. Tena kadri muda unavyozidi kuisha, ndivyo tunapaswa kuongeza nguvu ya kushangilia ili kuwahamasisha wachezaji wetu waendelee kujitoa na kujituma, tupate ushindi siku hiyo, na sio kukata tamaa. Hebu jiulize, kama wewe dakika 80 umekata tamaa, mchezaji naye akikata tamaa, maana yake shughuli yetu imeishia hapo. Jukumu letu ni kuendelea kumhimiza mchezaji, kuendelea kumhamasisha mchezaji aendelee kupambana, aendelee kutafuta ushindi mpaka filimbi ya mwisho, ndipo ambapo tutaamua hatima yetu. Na kuna wale wenye roho ndogo nyepesi kweli kweli, dakika 85 bila bila anafunga safari, anaondoka. Tarehe 22 hakuna kuondoka mtu uwanjani mpaka kifahamike. Tutaondoka wote kwa pamoja. Mechi ni saa 10, saa 12 imeisha, kila mtu atawahi nyumbani kwake.
Kila mtu ana roho. Kwa hiyo tubaki uwanjani tuhakikisha kwamba filimbi ya mwisho imepigwa, tunashangilia kwa pamoja, tunaondoka kwa pamoja kurejea majumbani kwetu. Ndugu zangu ni wana Simba, tuambiane ukweli, itakuwa ni fedheha kweli kweli, itakuwa ni noma kweli kweli. Tutakuwa tuangaliane kwenye sura kama tukishindwa kwenda hatua ya makundi. Kwanza tumeshindwa kufuzu kwenda hatua ya makundi ya kombe la shirikisho. La pili, tumeshindwa kwenda hatua ya makundi tukiwa nyumbani kwetu Benjamin Mkapa. Hebu kila mmoja azungumze na nafsi yake, itakuwa noma kiasi gani? Tutakuwa tutazamani. Mwana Simba mwenzio anakupigia simu haupokei, unahisi kama anataka kukung'onga, kumbe ana jambo la msingi anataka kukwambia. Sasa tuna uwezo wa kuzuia hiyo aibu isitukute, na njia pekee ya kuzuia fedheha hiyo isitukute ni sisi wana Simba, kila mmoja kwenye tawi lake, kwenye kundi lake, kununua tiketi. Tukutane Benjamin Mkapa tarehe 22. Viingilio vimeshushwa. Awali ilipangwa shilingi 5,000 kwa sababu ndiyo standard tuliyoiweka, lakini ikaonekana ya kwamba mechi hii hata tukipata bilioni 10 za gate collection hazitakuwa na faida kama Simba haijaenda makundi. Kwa hiyo tukachagua moja, watu waje wengi Benjamin Mkapa, na ili kuwahamasisha waje wengi Benjamin Mkapa, tukasema wacha tuwawekee shilingi 3,000 ili waje wote Benjamin Mkapa siku hiyo. Kwa hiyo ndugu zanguni, kiingilio kimeshushwa kwa makusudi kuhakikisha kwamba kila mwana Simba anakuwa na uwezo wa kwenda Benjamin Mkapa. Kuna mwingine ana dhamira dhati ya kwenda Benjamin Mkapa, lakini kiingilio kinamshinda, lakini hela ya kwenda Benjamin Mkapa hana. Pengine ana shilingi 4,000 na tiketi ni shilingi 5,000 na kadi ni shilingi 1,000, jumla 6,000. Kwa hiyo yeye na 4,000 yake anashindwa kwenda Benjamin Mkapa. Mwingine ana 3,000 hiyo hiyo anashindwa kwenda Benjamin Mkapa. Tukasema safari hii tusimwache mtu nje. Tungekuwa kama wengine tungefanya bure, lakini hadhi ya Simba na hadhi ya mchezo huu sio mchezo wa bure, sio fungulia mbwa. Tukasema basi walau kila mwana Simba alipe shilingi 3,000 aje Benjamin Mkapa, aje aipeleke Simba yake hatua ya makundi. Kwa hiyo mwana Simba, tambua ya kwamba kiingilio kimeshushwa kwa sababu yako uweze kumudu gharama za kwenda Benjamin Mkapa kwenda kuiona Simba yako. Kwa
We taionaje Simba bila kuipata ilipo? Bila kuipata ilipo. Taionaje Simba bila kuipata ilipo? Taionaje Simba bila kuipata ilipo? We mimi na Simba wanangu damdam, mimi na Simba wanangu damdam, mimi na Simba wenzangu damdam. We taionaje Simba bila kuipata ilipo?
We timu faida akiwa anaendelea huko. Njoo ununue tiketi, njoo ununue jezi. Jezi 30,000, tiketi zipo kwenye gari linalouza jezi, utapata tiketi yako. Gari hiyo.
Jumapili tumekubaliana wanasimba wote tuvae jezi za msimu huu. Nadhani mliona wenzetu siku zile pale Libya, uwanja mzima walivaa jezi zao, ni kijani na nyeusi, uwanja mzima, na namna ambavyo ulipendeza. Kwa hiyo ni jukumu letu na sisi tarehe 22 kila mwana Simba avae jezi yake, na itapendeza zaidi kila mwana Simba avae jezi mpya za msimu huu. Yaani kwa ufupi, kila mwana Simba avae sanda yake. Kwa kuzingatia hilo, mzabuni wa jezi Sunderland the only one akasema wacha niwapunguzie bei wana Simba waweze kumudu na kila mwana Simba aweze kumiliki jezi yake kutoka shilingi 45,000 mpaka shilingi 30,000. Lengo ni kila mwana Simba awe na jezi yake. Lakini tumeweka utaratibu ya kwamba Jumapili wana Simba wanaume wote wavae ama tuvae jezi zetu nyekundu. Narudia tena, wana Simba wanaume wote Jumapili tuvae jezi zetu nyekundu, na wana Simba wanawake Jumapili wavae jezi zao nyeupe. Imeleta tabu kidogo kwamba mimi mwanaume na nyeupe tu nafanyaje sasa? Kwanza mwana Simba unatakiwa uwe na jezi zote tatu. Umeshindwa sana uwe na jezi mbili. Nyekundu ni lazima kwa kila mwana Simba kwa sababu ndiyo rangi yetu mama. Yaani haiwezekani ukawa mwana Simba alafu hauna jezi nyekundu. Kwa hiyo kila mwana Simba anatakiwa kuwa na jezi isiyopungua pea moja. Na katika jezi ambazo unazo, nyekundu ni lazima uwe nayo mwana Simba. Kwa hiyo mwana Simba wa kiume, kama ulinunua jezi ya bluu na nyeupe, basi unawajibika kwenda kununua nyekundu kwa ajili ya kuvaa Jumapili dhidi ya Ahli Tripoli. Mwana Simba mwanamke, kama una nyekundu tu na kama una bluu tu, basi pambana, nenda kanunue na wewe jezi yako nyeupe uvae siku ya Jumapili. Sio sheria, ni utaratibu tu ambao tumejiwekea sisi wenyewe kama Simba katika kunogesha jambo letu, katika kupendezesha jambo letu, katika kutengeneza uniform katika jambo letu. Tumeamua kupanga namna hiyo. Halazimishwi mtu, lakini kwa kuwa sisi ni familia, basi tunao wajibu wa kuishi kama familia. Kwa wale wakina dada wanaelewa. Ukienda kwenye shughuli ambayo wenzako wote wamevaa vijora sare, alafu wewe ukavaa kijora chako, unakuwa unajisikiaje sikiaje? Tofauti fulani hivi eh? Basi na siku hiyo ukivaa tofauti hatutokuambia, lakini wewe mwenyewe utajiona uko tofauti na familia yako ya Simba Sports Club. Kwa hiyo Jumapili twende namna hiyo, tunavaa zetu nyekundu wanaume, wanawake wanavaa nyeupe, mambo yanakuwa gwede gwede. Kuna mdada mmoja kanambia, mimi nina blue tu, naomba uninunulie semaji. Nitamnunulia. Ni mdada tu. Wauni utawajua, na tuko nao hapa.
Wanapenda kamseleleko,
Kama unasikiliza vile,
wanapenda kamseleleko. Hatari
kuna mdada mmoja wa maana
mtunuku tu.
kanaambia, mimi nina nyekundu tu, kwa hiyo Jumamosi, Jumapili nisije? Nikamwambia nitakununulia. Huyu anajisikia vibaya kuwa tofauti na wenzie, na ndio maana anataka kufanana na wenzie, na tayari ameshanunua tiketi yake. Kwa hiyo akanambia, bana nisije?
Kwa sababu na nyekundu tu, huyu nitamnunulia jezi yake nyeupe. Ameniambia anavaa medium. Van Migomba anasema kama na wenzie waje, ana kaka zake watatu. Ndugu zanguni, mambo yasiwe mengi sana. Jambo letu ambalo tumekuja kulifanya hapa limefikia ukingoni, kwa maana ya kuzindua tawi pamoja na kufanya hamasa kuelekea mchezo wetu wa tarehe 22. Lakini tunakumbushana tu ya kwamba tarehe 22 mgeni rasmi ni Bwana Yusuf Ali Kagoma, ndiyo mgeni rasmi katika mchezo wetu. Mgeni rasmi katika mchezo wetu ni Yusuf Kagoma, ambaye baada ya kuingia uwanjani tutampigia makofi ya heshima na tumempa ugeni rasmi kwa sababu ya kazi kubwa ambayo ameifanya ndani ya muda mfupi kwenye timu yetu ya Simba Sports Club. Yusuf Kagoma katika historia ya mpira wa